Beginning, we warn you. Video hii inatisha. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoweka subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na watoto wawili ambao siku hiyo walikuwa wanacheza mpira nyakati za usiku wa manane, na ndipo mmoja alichukua simu akawa anamrekodi mwingine ambaye alikuwa anachezea mpira huu. Pindi walipokuwa wanaendelea kucheza na mpira huo, ghafla tukio la ajabu likafanikiwa kuonekana kwenye kamera. Tazama ilivyokuwa.
Ay, Christopher, ve nada más. Estás re tonto. Te toca. Ya, para que veas como un experto lo hace bien. ¡Ay, ay, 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 ay! ¿Qué fue? ¿Dónde está? ¿Dónde está?
Did you see it? Watoto hao pindi walipokuwa wanaendelea kucheza mpira ule, ghafla mtoto yule ambaye alikuwa anachezea mpira ule alipopiga mpira ule ulipoingia katika chumba hicho kingine, ghafla ikaonekana mpira ule umesukumwa na kitu ambacho kilikuwa hakionekani, halafu kikaonekana kulikuwa kuna kitu kimetoka upande ambao ulikuwa hauonekani kwenye kamera, yani kama kulikuwa kuna kitu kimerushwa na kitu ambacho kilikuwa hakionekani. Did you see it? Ukiangalia video hiyo vizuri utaona kitu kile ni kama kilirushwa na kitu ambacho kilikuwa hakionekani. Watoto wale hawakuwa na namna nyingine zaidi ya kukimbia eneo hilo, kwa maana walichokiona kilikuwa ni jambo la ajabu. Na ndipo walipoipeleka video hiyo kwa baba yao mzazi, walipomuonesha, na ndipo naye akaamua kuiposti video hii. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na vijana, lakini kwa bahati mbaya hatukujua video hii ilifanikiwa kurekodiwa Tanzania ama ni Burundi ama ni Kenya, kwa maana vijana hao walikuwa wanaongea Kiswahili. Vijana hao walikuwa wanaenda kukata miti huko porini. Ghafla walipokuwa wanakata mti mmoja, ghafla tukio la ajabu likatokea. Tazama,
Jesus Christ.
Ngai ya.
Wamekata mtu wa mashetani.
Kwani hata huyu mtu bwana unatoka damu ama nini?
Unasikia mtoto analia?
Eh, nasikia bana.
Ayayayaya.
Ngai, kwani huyu mtu ni mashetani ama nini ama nini?
Mtu wa mashetani wamekata.
Eh.
Woi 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 woi.
Woi.
Sijawahi ona haya.
Woi.
umeona kilichotokea? Vijana hao walipokuwa wanakata mti ule, ghafla mti ule ulianza kutoa maji ya damu. Wao wanasema kwamba mti ule ulikuwa unatoa damu. Halafu kingine cha ajabu ni kwamba mti ule ulikuwa unalia sauti ya mtoto mchanga, yani ni kama wamemkata hivi. Na ndipo vijana hao wakachukua simu yao wakaanza kurekodi. Walipotoka hapo wakaenda kuiposti video hii. Baada ya kuiposti video hii ilipokea maoni mengi kutoka kwa watu walioitazama. Bana, watu wengi walishtushwa sana na kile ambacho walichokiona kwenye video hii. Sisi kama ilivyo kawaida yetu tulishindwa kuelewa video hii, na ndio maana tukaona tukusogeze na wewe, huenda kuna chochote ulichokielewa kwenye video hii. Je, kwa upande wako unahisi video hii ni ya kweli ama imeeditiwa? We leave it to you. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera. Bana, tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa huko Israel, ilikuwa ni mwezi wa 4. Siku hiyo ilikuwa ni usiku. CCTV camera ile ilionyesha kulikuwa kuna mtu ambaye alishuka kwenye gari lake, huku gari lake likiwa bado linaendelea kwenda. Yani mtu yule ilionekana ni kama kapanic. Tazama ilivyokuwa.
Set. CCTV kamera hii ilimuonesha mtu yule ameshuka kwenye gari lake na kisha akawa anakimbia. Yani mtu yule ni kama alikuwa kapaniki hivi, na ndipo alipofika mbele akapata ajali, na ndipo gari lingine likaona linatokea upande ule ambapo kijana yule alipokimbilia, na kisha likawa linafuata gari lile ambalo alilokuwa amepanda, na ndipo kwenye CCTV kamera ile ikaonekana kulikuwa kuna kivuli cheupe ambacho kilichopita kwa spidi. Watu wengi wanaamini kuwa huenda ni nafsi ya kijana yule aliyogongwa akapata ajali akafariki pale pale. Je, kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea kwenye video hii? Ama unahisi kivuli hicho cheupe kilichopita mbele ya CCTV kamera hiyo ni kivuli kilichotokea wapi? We leave it to you. Tukio hili lilitokea tarehe 14 Januari mwaka 2019 huko China. Ilitokea ajali moja, na ndipo waandishi wa habari kama ilivyo kawaida wakaenda kuripoti kile kilichotokea, na ndipo pindi walipokuwa anarekodi, ghafla mwandishi wa habari mmoja kamera yake ikafanikiwa kunasa kitu cha ajabu. Tazama. Did you see it? Pindi watu wale walipokuwa wamekusanyika kwenye gari lile ambalo mtu yule alikuwa amefariki, ghafla ikaonekana kulikuwa kuna kitu cheupe kilichopanda juu, na kitu kile hakikujulikana kimetokea wapi. Watu wengi baada ya kuiposti video hii walisema kwamba huenda kijana huyu mwandishi wa habari alifanikiwa kunasa nafsi ya kijana huyo ambaye alikuwa amefariki kwenye ajali hiyo, ila kuna watu wengine wakasema kwamba huenda ni karatasi tu ambayo ilipulizwa na upepo eneo hilo. Je, kwa upande wako unafikiri ni nini kinachoendelea kwenye video hii? Je, mwandishi wa habari alifanikiwa kunasa nafsi ya kijana huyo aliyefariki eneo hilo, ama unahisi ni nini? Huko Georgia kuna binti moja anajulikana kwa jina la Jennifer. Siku hiyo alikuwa anaangalia TV na ndipo akapokea ujumbe wa picha kutoka kwa mdogo wake ambaye alisema kwamba amefanikiwa kunasa picha ambayo inaonekana kabisa ni picha ya kijana mmoja anajulikana kwa jina la Christian Dropi ambaye alifariki miaka 3 iliyopita. Na ndipo Jennifer akapigia vijana wanaojulikana kama wawindaji wa mizimu ili waje kuikagua picha hiyo, waangalie hiyo picha ni ya kweli ama mdogo wake ameedit video hiyo. Tazama ilivyokuwa. Vijana hao wawindaji wa mizimu walipofika eneo hilo walisema kwamba ni kweli kabisa picha ile haijaeditiwa chochote, na hata pindi ilipokuwa usiku walifanikiwa kunasa kivuli cheupe kama cha mtu ambacho kilikuwa kimesimama nje ya nyumba yao. Na ndipo Jennifer akaposti picha ile akasema kwamba ni kweli mtu yule alifariki miaka 3 iliyopita. Sasa imekuwaje ameweza kuonekana kwenye kamera, ama ni nafsi yake ambayo inaendelea kurandaranda hapa hapa duniani? Bana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tulishindwa kuelewa, na ndio maana tukaona tukusogeze na wewe, huenda kuna chochote unachokielewa kwenye video hii. Je, Jennifer alifanikiwa kunasa nafsi ya Christian Robbie ambaye alifariki miaka mingi iliyopita? We leave it to you. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa hapo Kenya na kijana mmoja ambaye alikuwa amepanda bodaboda. Cha ajabu ni kwamba kwenye barabara ile ambayo wanapita ndipo sehemu ya mto nao unapopita eneo hilo hilo. Ukweli ni ajabu. Tazama. Did you see it? Imagine tu imenyesha mvua nyingi sana, halafu Viumbe wakali kama mamba nao wakaja maeneo hayo, yaani wakawa wanatembea pamoja na maji hayo ya mto. Je, ni nini kitakachotokea kwa bodaboda hao ama ni nini kitakachotokea kwa mtu ambaye atakuwa anatembea kwa miguu? Sijui kitakachotokea. Bana, video hii baada ya kupostiwa ilipokea maoni mengi sana kutoka kwa watu wa huko Kenya. Maana watu wengi wanasema kwamba eneo hilo lipo huko Kenya. Maana watu wengine walikuwa wanasema kwamba hapo ni Kisii na wengine wakawa wana comment wanavyojua. Bana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Bana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.